Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allah kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika mlango wa pili katika kitabu chetu hiki cha Muqaddimatul Jazariya cha Sheikh Muhammad bin Muhammad Al-Jazari Ash-Shafi'i. Mlango wa pili unasema babu makharijil hurufi, babu makharijil hurufi, mlango unaozungumzia matokeo ya herufi za Kiarabu. Sheikh ameanza kwa kusema makharijul hurufi 17, matokeo ya herufi ni matokeo 17. Matokeo ya herufi za Kiarabu ni 17, ingawa kuna kauli nyingine ambazo zinasema matokeo yapo 14 na kauli nyingine inasema matokeo yapo 16, lakini kauli hizi zote wamesema maulama, lakini kauli ambayo iliyochaguliwa na kupewa kipaumbele ni kauli ya matokeo ya herufi ni 17. Kisha mbele Sheikh anafafanua anasema ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar. Matokeo haya 17 ni kauli ambayo inachaguliwa na kupewa kipaumbele man ikhtabar, kwa wale ambao waliofanya ikhtibar, waliofanya mtihani wa kupekua na kuangalia na kuchunguza na kugundua kauli yenye nguvu kuwa ni matokeo yapo 17. Kisha Sheikh anaanza kubainisha kutaja tokeo moja moja kwa kusema fa aliful jawfi wa ukhtaha wahi hurufu maddin lilhawai tantahi. Herufi ya alif hii inatokea katika jauf. Jauf ni sehemu hii ya uwazi hapa kwenye mdomo katikati hapa, hii ndio inaitwa jauf. Kwa hiyo alif inatokea hapo katika jauf. Wa ukhtaha, lakini pia na wale ndugu zake, jamaa zake, dada zake ambao ni akina nani? Ndo anasema herufi gani hizo? Wahi nazo hurufu maddi lilhawai tantahi, herufi za madda kwenye upepo tantahi, zinaishia. Herufi za madda kwa kuwa zinatokea hapa katikati, kwa hiyo zinaishia kwenye upepo. Baada ya hapo anaendelea anasema thumma liaqsa alhalqi, kisha mbali mwakoo, kooni huku mwishoni, mbali huku, hamzun, inatokea herufi ya hamza wa hau na herufi ya ha. Hamza na hau ni herufi ambazo zinatokea aqsa alhalqi, mwisho mwakoo. Thumma liwastihi, na kisha katikati mwakoo, fa ainun hau, inatokea herufi ya aini na herufi ya ha. Adnahu, chini mwakoo, ghainun, inatokea herufi ya ghaini, khauha, na herufi ya kha. Walqafu aqsa lisani fawqu thumma alkafu, na herufi ya qafu aqsa lisani inatokea mwishoni mwa ulimi. Aqsa lisani, mwishoni mwa ulimi. Tena fauqu inatoka kidogo juu mwishoni mwa ulimi, lakini juu kidogo ya herufi ya kafu. Kisha hapa kataja thumma alkafu, kisha baada ya kutoka hii qafu, qaf, qaf kubwa hii ndio inatokea hapo chini yake herufi ya kafu. Kwa hiyo qaf inatoka aqsa lisani, kashatoka katika hurufu alhalqiya anaingia katika hurufu allisani, ndo kaanza na hii nini, herufi ya qafu na mwenzake anayefuatia kwa chini ambao ni nani? Herufi ya kaf. Asfalu walwastu fajimu shinu ya, chini ya ulimi, walwastu na katikati, fajimu shinu ya, inatokea herufi ya shini, ya jimu na shini, chini ya ulimi, chini ya ulimi hapa.
Ulimi huu chini yake, walwastu na katikati, nataka katikati, weka chini, inatokea jim na shin, sh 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 sh, jim jim jim. Kwa hiyo mtu akisema jim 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 katoa katika tokeo ambalo sio sahihi la kutokea herufi ya jim. Kadhalika shini inabidi itokee hapo, kwa sababu jimu na shini tokeo lake ni moja, na ya kadhalika. Lakini ya hapa sio ya ya maddia, sio ya katika zile herufi za madda. Wadadu min hafatihi izwaliya, na herufi ya dadi min hafatihi izwaliya inatoka katika hafatai lisan. Dhadi inapotokea ab ab ab, hafatai lisan, huko ukingoni mwa ulimi, huko katika ufunuo wa ulimi, lakini pia pamoja na yale yanayofuata katika kushirikiana, moja katika pande mbili, moja kati ya pande mbili, ima pande ya kulia au kushoto. Inaweza mtu akatolea huku ab ab bode ab bode, au huku ab bode ab bode ab bode ab bode, huku ab bode au huku ab bode. Ni katika herufi ambazo ngumu sana kutamka. Kwa hiyo bodi hapa ukiangalia kwa haraka haraka, shekhe anasema ihda hafatei al-lisan, moja kati ya kingo, moja inatoka katika moja kati ya kingo au ncha za ulimi, maa ma yuhadhiha, pamoja na yale ambayo yanayoambatana na kufuatana, min adarasi al-ulya, pamoja na meno magego ya juu. Abad abad. Kisha anaendelea anasema wadadu min hafatihi idhwaliya la darasa min aisara au yumna, na dadi inatokea katika ncha au kingoni za ulimi, idhwaliya, pindi pale inavyo na yale ambayo yenye kufuatana au yenye kuambatana pakana, la darasa, na meno yale ya magego, min aisara, sawasawa upande wa kulia, au yumnaha, au upande wa kushoto, wa kulia upande wa kushoto. Walamu adnaha limuntahaha, lakini ilamu inatoka chini ya tokeo la herufi ya dadi, chini ya tokeo ya herufi ya dadi. Wanunu min tarafihi tahtu jaali, lakini nuni pia inatoka min tarafi lisan, mchani mwa ulimi, tahtu, chini ya herufi ya nini, chini ya tokeo ya herufi ya lamu. Ij'alu, wamejalia hivyo. An-nun an-nun an-nun, na na na. Warra yudanihi lidhahrin adkhalu, na ra yudanihi inakaribiana au inatokea katika dhahri al-lisan, mgongoni mwa ulimi. Adkhalu, wameingiza umo, hawa maulama wameingiza umo, kwa maana ra inatokea katika mgongo huu wa ulimi pamoja na kushirikiana na hii sehemu ya ndani au ya ufizi katika meno haya ya juu. Arra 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 arra, bila ya kuchezesha shafateni, midomo miwili hii, au bila ya kutumika katika kutamka ra shafataini. Wattau waddalu wata minhu wa min ulya thanaya, na ta na dali na ta, minhu wa min ulya thanaya. Hii ta na dali inapotokea mchani mwa ulimi pia, na ulimi unaenda katika huku ndani, apo apo, na inatoka ta. Kadhalika addal addal, katika ufuniko huu wa juu inaenda hapa, ulimi unaenda hapa, na dali kadhalika na ta, Ta kadhalika zinatoka. Kwa hiyo ta, dali na ta tokeo lake ni moja. Hapa anasema dhahru rasi lisan, natoka katika mgongo wa kichwa cha ulimi. Wa aslu athintaini alulyayaini, lakini pia na katika meno haya ya juu, haya meno ya juu, aslu meno haya ya juu mawili, haya meno haya ya juu mawili, alulyayaini ya juu mawili, hapo ndo inatokea ta na dali na ta. Wasafiru mustakin, na herufi za safiri ambazo herufi za safiri ni swadi, sini na zai au za. Hapo ndo na hizi herufi za safiri zimeitwa kwa sababu zinatoa sauti ndani yake, sauti kama mfano wa ndege, ndio maana zimeitwa hurufu as-safir. Kwa kadhalika hurufu safir hizi zinatoka katika tarafu lisani, mchani mwa ulimi, maa ma baina al-asnani al-ulya, pamoja na kati ya yale meno ya juu, kati ya meno ya juu, wasufla, lakini pia na meno ya chini, baina ya meno ya juu na meno ya chini, qariban, ikiwa inakaribiana, ila sufla, pamoja na inakaribiana na meno ya chini, maa infiraji qalil, pamoja na kufungua kidogo, kupata upenyo kidogo, upenyo unapatikana kidogo, bainahuma, baina ya hiyo pande ya juu na ya chini ya meno. Kwa hiyo utaweka as-sad, as-sad, as-sin, azza, azza, na sauti kama unavyoona zinavyosikika hizo ni kama sauti mfano wa ndege. Minhu wa min fawqi thanaya sufla wadhau wadhalu wathali alulya, na herufi ya dha na dhal na tha lilulya min tarafaihima wa min batni shafa. Hii dha na dhali inatokea katika baina ya meno haya ya juu na ya chini, hapa katikati ndio inatokea hii herufi, hizi herufi tatu. Anasema hapa tarafu lisani, ncha ikitumika ncha ya ulimi katika kutamka hizi herufi tatu, lakini ma atrafi thanaya al-ulya, pamoja na kushirikiana na ncha ya meno yale ya juu. Lakini meno pia yanakuwa yanabanika wakati wa kutamka hizi herufi tatu. Allah, lakini hii dha ina pia ina sifa zake ya uzito, na dhali pia ina sifa yake, na tha pia ina sifa yake, lakini tokeo lake ni moja. Kisha anaitamka, anaitoa kwa kuielezea herufi ya fa, tokeo lake anasema wa min batni shafa falfa ma'a tarafi thanaya almushrifa, na katika tumboni mwa mdomo ndani, maana yake ndani mwa lipsi au mdomo huu wa chini, ndani yake huku inatokea herufi ya fa, ma'a tarafi thanaya almushrifa, pamoja na kushirikiana na meno ya nini, ya juu ya mawili haya makubwa, maana yake meno ya juu mawili makubwa. Fa, af, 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 af. Naona meno mawili na mengine kidogo huko matatu manne yanachangakiana, yanashirikiana na kuingia katika mdomo huu wa chini, shafa ya chini ndani. Af, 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 wa hakadha. Kisha baada ya hapo shekhe anaeleza kwa kusema, kwa kutaja matokeo ya herufi tatu, wau, ba na mim. Ndio anasema lishafataini alwau ba mim, katika shafa mbili, mdomo wa chini na wa juu, zinatoka herufi tatu, wau na ba na mimu. Wa ghunnatun, na sifa ya ghunna, sifa hii ya ghunna, sehemu inayotokea hii sifa, makhrajuha alkhayshumu, ni katika pua. Tokeo lake ni wapi? Puani. Mfano nuni tuitie ghunna iliyokuwa na shadda, mimu tuitie ghunna, Sauti yake inatokea katika nini? Khaishum, nayo ni pua hiyo khaishum. Ila huna yakfi wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kisha tukija tutaendelea na mlango unaozungumzia sifatul hurufi, sifa za herufi za Kiarabu. Ila huna yakfi. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.